Usajili bado liko wazi, mnyama Simba anaendelea kufanya mabadiliko makubwa katika kikosi cha mnyama Simba. Tukasema isiwe shida, tumfuate mwamba GB64 tuzungumze naye kutokana na haya maboresho ambayo yanaendelea katika kikosi cha mnyama Simba. Kwa hiyo ndugu yangu GB, uko vizuri kaka?
Eh bwana, kwema kabisa, niko vizuri kabisa.
Maboresho makubwa, lakini pia sakata la Kibabage. Inasemekana ya kwamba mnyama Simba bwana, mmepokea bure kutoka Singida Black Stars. Tukasema tukufuate mwamba.
Unajua kwanza itabidi mtu ucheke kwa dharau.
Cheka kwa nini GB64?
Unacheka kwa dharau. Wewe ushawahi kumuona maskini anampa tajiri pesa? Hey, ushawahi kumuona maskini anampa tajiri pesa?
Tajiri ndo anampa maskini.
Sisi bosi wetu wakati wanajenga ule uwanja wao alimkopesha bosi wao ili kukamilisha ule uwanja, alikopesha bilioni 1.7 uwanja wa Liti.
Uwanja wa Liti ule.
Yaani Mo mule ana vyake mle. Si umeelewa? Na bado kuna vipesa vidogo vidogo bado wanakuwa finance na Fatuma Dewji. Si umeelewa? Na mwanzilishi wa Singida ni Mo. Watu wengi wanajisahau. Singida ile ni ya kwetu. Kuna watu tu waliingia tu hapa katikati wakajifanya Singida ya kwao. Lakini chanzo cha Singida, Singida akina Kipanya Malapa mwenyewe nani? Aloanzisha timu ya Singida na kuipandisha mpaka kufikia ligi kuu, kujulikana Singida kuna timu ya ligi kuu ni Mo Dewji. Ndio mwenye Singida yake.
Kabla hatujafika huko, hili sakata la Nickson Kibabage unakataa kabisa kwamba hajapewa bure GB?
Hawezi kutupa bure, hawajatupa bure na hawezi kutupa bure. Sisi hatuna vinaswaba na nani na Singida.
Umeona barua ya
Sisi tumemsajili mchezaji kwanza, hatujamsajili mchezaji wa Singida. Tumemsajili mchezaji hata yule Jonathan Sowah hakutokea Singida. Jonathan Sowah ni mchezaji huru, alienda Singida kama ni kituo tu cha kufanyia mazoezi akiwa anasubiria timu itakayofanya nini, itakayomsajili ndani ya ardhi ya Tanzania, especially Simba na Yanga. Sio, umeelewa? Na especially 90% ilikuwa anataka kwenda Yanga. Kwa hiyo kakaa kwenye waiting venue pale, alikuwa anacheza kwa mkataba maalum kwamba dirisha likishaisha, akishamaliza ili dirisha lake dogo ili, ina maana dirisha kubwa sasa aende Yanga, lakini akiwa huru alipwe pesa, kwa sababu alivunja mkataba wapi? Alivunja mkataba na timu yake ya nini ya wale nani Medeama. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku makubaliano baina ya nani ya Jonathan Sowah na Yanga yalikuwa hayakufikia. Pesa anayotaka Jonathan Sowah ilikuwa ni kubwa kuliko Yanga uwezo wake, ndio ikabidi wakafanya nini? Wakamshindwa, kwa sababu viongozi wa Yanga wengi walijua labda yule mchezaji ni mali ya nani, ni mali ya Singida. Wanajua atapewa kwa mkopo kama walivyozoea kuchukua kwa mkopo hao wengine kina nani, kina Duke Abuya, sijui nani, sijui nani. Sio, umeelewa? Ndio shida ilipotokea hapo. Ndio maana yule akaja Simba, Simba tukamnunua kwa pesa Jonathan Sowah. Na ndio maana mimi nikimwona Jonathan Sowah hafanyi vizuri, roho inaniuma. Umeelewa? Na hata wao Yanga roho imewauma kwa sababu gani? Kwa sababu ya Jonathan Sowah amekataa kwenda nini, kwenda Yanga kutokana na kiwango cha pesa alichokuwa anafanya nini? Sijui umeelewa? Alichokuwa anakihitaji wameshindwa kumlipa. Simba wamekizi vigezo, wamemlipa, wamekubaliana, Jonathan Sowah wamemnunua. Sijui umeelewa? Kwa hiyo scenario yake imehamia kwa Kibabage. Na scenario ya Kibabage ni scenario ya Israeli Mwenda. Kwani tena Israeli Mwenda si walisema Yanga wamepewa kwa mkopo, Singida wamempeleka kwa mkopo kule.
Walisema hivyo.
Lakini mwisho wa siku mchezaji si alisema kwamba nimevunja mkataba, alivunja mkataba na Singida ndo akaenda Yanga. Aligoma kupelekwa kwa mkopo, akavunja mkataba akaenda Yanga. Na huyu naye hivyo hivyo kakataa swala la kupelekwa, kunanipelekaje kwa mkopo wakati nani muda wangu umebakia miezi 8 si miezi 6. Kavunja mkataba Kibabage. Tena na kesi ilikuwepo TFF. Mimi juzi nilikuwa na Kibabage anatoka TFF. Si umeelewa? Kavunja mkataba na Singida, kwa hiyo amekuja Simba kama mchezaji huru. Kwa hiyo Simba wamemalizana na Kibabage kwa kumnunua.
Kwa ile taarifa ya Singida
Ni uongo na ni uzushi. Yaani wale wanachokifanya wanataka kuisafisha brand yao. Ikionekana kwamba Kibabage ameenda kuvunja mkataba TFF, amevunja mkataba na Singida na kesi ilipelekwa TFF, wataichafua brand yao. Ili sasa kuneutralize ndio akajifanya kutoa ile barua kwamba tumewapa Simba mchezaji bure. Lakini mimi siamini kwamba maskini anaweza akampa nani tajiri mchezaji nani pesa, hicho kitu hakipo. Simba anamilikiwa na mtu mwenye pesa. Si umeelewa? Kwa hiyo Kibabage ni mchezaji halali wa Simba. Umeelewa bwana eh? Na ameshatangazwa Simba.
Ni mchezaji halali kabisa, tumemnunua kwa pesa, amepewa signing fee yake na pesa aliyopewa tangu aanze kucheza mpira kwenye ardhi ya Tanzania. Watu wasinielewe vibaya, maana yake Kibabage alitoka nini? Defile Jadid, si umeelewa? Hapa kwa hapa Tanzania pesa aliyopewa hajawahi kuipata, ambayo aloipata Simba signing fee pamoja na mshahara hajawahi kulipwa nchi, si umeelewa?
Ambayo anaipata Simba.
Na wengi wasiojua historia ya Kibabage, wengi wanakuambia oh, Simba amefeli kumchukua Kibabage. Unapokuwa na mchezaji design ya Kibabage, umeelewa? Hauna tofauti na kuwa na mchezaji ambaye ni professional. Kibabage, ukija Faisal Salum, wengi wamemsahau Kibabage. Profile ya Kibabage ni kubwa. Kibabage amecheza Defile Jadid. Na wewe umesahau hiyo. Kibabage ametumikia timu ya taifa, alikuwa anamweka benchi nani? Shabalala. Kibabage hakucheza timu ya taifa, panga pangua anaitwa, anacheza, ana uwezo wa kucheza namba 11, anaweza kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 3. Ni volatile player Kibabage. Kibabage Yanga mpaka inacheza finali, Kibabage anacheza. Kibabage inacheza robo finali, mechi ya away na Medeama, unaikumbuka? Ya kina John wanaocheza kina Jonathan Sowah. Kibabage akufunga goli ambao Yanga mpaka leo hii wanalilalamikia. Goli likakataliwa likasema offside. Kibabage huyu anacheza kwa kiwango cha juu mpaka Yanga inafika nini? Robo final, mpaka mechi na Mamelodi Kibabage hakucheza. Sasa wengi hawamjui Kibabage, wanamjua Kibabage eti kaenda Singida, eti kisa katoka Yanga amekwenda wapi Singida, eh? Wanakwambia alifeli akarudi tena Singida. Singida anachukuliwa na Simba anaonekana kafeli. Haya, Israel Mwenda katoka wapi? Israel Mwenda sikatoka Simba, kafeli Simba, kakimbia huko apati namba, kashindwa kumchallenge mtu mzima Shomari Kapombe, akakimbia wapi Singida? Singida si akaenda Yanga. Sasa Kibabage na Israel Mwenda tofauti. Yaani ile ukidraw ile pattern yao, triangular pattern ya movement zao katika masuala ya nini registration ina tofauti gani na Israel Mwenda Kibabage? Israel Mwenda kafeli Simba, akaenda Singida, akachukuliwa na Yanga.
Kaenda
Si umeelewa? Ukija Kibabage katoka wapi? Katoka Yanga, kaenda Singida, karudi wapi? Kaja Simba. Kwa pattern ile ile, ka pattern ya simu tu.
inafanana.
Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi. Kibabage ni mchezaji ambaye nina uhakika kwanza atampa challenge Mligo. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Kwanza atampa challenge nani? Kibabage ndio aliocheza namba 3. Timu ya taifa inaenda kutafuta kufuzu. Tumeenda kucheza na Tunisia tunatafuta sare, umesahau? Namba 3 Kibabage. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience kubwa na ana uzoefu. Kwanza ni mwana finali wa kombe la shirikisho. Kashacheza robo finali. Si umeelewa? Na vile vile ameshacheza mpaka robo finali na Defile Jadide katika mashindano ya nini? Ya shirikisho.
Hapo ubora wake uko juu sana.
Kwa hiyo ubora wake uko juu, ni mchezaji ambaye ana akili nyingi. Yaani unavyomuona yule kama wala group lao ni design ya kina Morris Abraham hao. Kina Kevin John Mbappe. Dickson Job, si ndio alikuwa na kina Kibabage? Sasa mwana Simba leo unasuka nini? Eti kisa mchezaji katoka Yanga kaenda Singida eti anakuja Simba. Israel Mwenda alitokea wapi? Sikatoka Simba kafeli, kaenda Yanga, hapo akaenda wapi? Akaenda Singida akaja Yanga. Kwa ni vile vile. Kwa hiyo mimi ninaona kabisa tumepata mchezaji aliyekuwa bora na atakuja kumchallenge nini? Mligo. Na uhakika anaweza akampokonya hata namba yenyewe nani? Mligo akifanya masiara. Kwa sababu kwenye kushambulia Kibabage yuko vizuri na kwenye kuzuia vile vile yuko nini? Yuko vizuri. Tofauti na Mligo bado haja Mligo ni mdogo. Kibabage ana miaka 24 25. Mligo miaka 21 kushuka chini. Kwa hiyo huyu hajapata experience kama aliyoipata huyu. Huyu from Namungo to Simba. Yule from Defile Jadide. Si umeelewa? Singida, Yanga, Singida, Simba. Unaona hii profile?
Mnyama kapata chuma.
Kashakutana na walimu wakubwa, kashakutana na nini? Na vitu vingi, kashakutana na mechi kubwa. Huwezi ukacheza mechi na Mamelodi Sundowns. Wewe unahusika katika ukabaji. Alafu wewe unaenda kusababisha dakika 180. Yanga anapata sare na clean sheet 2.
Sawa sawa. Mnyama Simba bado anaendelea na maboresho GB64. Tumeona Kibabage, lakini pia inasemekana au amemuuza bwana. Nataka kufahamu kwa upande wako, je, ni sahihi kwa mnyama Simba kuachana na mchezaji mwenye profile kubwa ambaye amefanya mambo makubwa sana msimu uliopita ndani ya Simba, Jean Charles Ahoua?
Current performance ya mwaka jana Jincha Zaua alikuwa yuko vizuri na Simba. Lakini msimu huu sijui kalewa sifa au kalewa nini, alikuwa yuko vizuri. Lakini hata kama angekuwa vizuri, mchezaji anapohitajika na vilabu vingine vikubwa anastahili auzwe ili akatafute changamoto zingine. Ile kwanza inaleta attraction kwa wachezaji wengine kuja kuitumikia nini Simba. Leo unapomzungumzia mchezaji kama Maurice Abrams katoka Serbia. Lakini kwa nini aichague Simba? Kwa nini asiende Yanga, asiende Azam? Anajua hizi timu mbili kuuza ni shida, lakini nikienda Simba nikionekana nitapata room of expansion. Ataonekana, atauza, ataondoka, atarudi tena Ulaya. Ndio Simba ilivyo. Ndio maana Samatta akaamua mchezaji wake aje kumwekeza wapi Simba. Si umeelewa?
Lakini Jibi, wanasema mchezaji bora kumwachia na kwa ni ngumu. Clement Mzize walikataa ofa ya bilioni 5, amekataa ili kwamba aendelee kuitumikia klabu ya Young Africans. Inakuwaje mnyama Simba anashindwa kufanya vitu kama hivyo?
Yanga kama walikuwa kulikuwa hakuna ofa.
Bilioni 5.
Kama kungelikuwa na ofa, Yanga kama wana uwezo wa kuzuia mchezaji wangemzuia Aziz Ki. Aziz Ki hata bilioni 1 haifiki kauzwa. Hivi wewe ndo kocha. Johnson wewe kocha. Nakupa hapa Mzize hapa Aziz Ki mwenye impact. Ubakie naye kwenye klabu umzuie. Unamzuia nani? Unatakiwa utumie akili. Mimi hujua natumia sana. Mimi unaweza nikaongea jambo afu baadaye nikalifanyia speculation nikagundua nimeenda wrong, narudi tena wapi? Nyuma. Sio mimi ndo nilivyo jue. Mimi ninafanya speculation. Ninafanya research. Ninaweza nikaongea kwa jazba lakini baadaye nikifanya speculation tena nikiona nimeenda wrong, narudi. Nawaelimisha tena watu. Mimi kazi yangu kutoa elimu. Wewe sasa ukitaka itoe na nichukua hiyo elimu itumie. Unaweza ukaitumia negative au positive. Positive utaitumia vizuri. Negative wewe njoo unitukane. Lakini ujumbe umefanya nini? Mimi ndo nilivyo. Si umeelewa? Yaani mimi niko tofauti sana kimtazamo na mashabiki wengi sana wa mpira wa Tanzania. Niko tofauti. Mimi mazungumzo yangu huwa najenga. Mimi mara nyingi napenda sana kuwa katika constructive margin.
Sio destructive.
So destructive margin. Si umeelewa? Na ili uwe katika constructive margin, you must do a research. No research, no right to speak. No data, no right to speak. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima niwe katika destructive margin.
Uwe katika constructive.
Mimi niwe katika constructive. Mimi siku zote niko kwenye constructive nini? Margin. Ndio maana leo nawatafuta viongozi wa Simba nikae nao mezani. Tupate kushare idea, tupate kushare mawazo. Lazima nipate kujua shida nini ndani ya Simba. Mimi hivyo vitu vyote nishavifanya, naelewa matatizo yote ya Simba.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Na mengine nilishayaongea huko nyuma, lakini hawa wana Simba walinipinga. Mifano mingi sana niliwaambia wana Simba. Kwa mfano ule mfano wa mtu aliyekuwa na chumba cha dagaa. Kaona panya wanakula dagaa, baada ya waua wale panya kaenda akachukua paka kawaingiza ndani. Ule msemo hauwameng'enyi Simba sasa hivi. Si unawameng'enya? Tuliamini kwamba hawa viongozi wa nje wakiingia ndani, wakienda kuwasaidia ushauri wao, itakuwa suluhisho la Simba limeisha. Kama walivyokuwa wenyewe wanaongea tumetengwa. Lakini mwisho wa siku wameingia, mambo ndo yanazidi kwa mabaya. Ndio wale sasa ndo wale ni paka wameingia wanakula sasa panya, baada ya wale panya wanakula dagaa.
Hapo kwenye constructive margin wamesikika baadhi ya mashabiki wa mnyama Simba wakizungumzia mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar wakisema kwamba wao hawatakwenda uwanjani. Wewe unasema kwamba upo kwenye constructive margin. Katika hili unalizungumziaje?
Sasa hii unaweza ukaiweka pande hizi. Inaweza ikawa katika constructive margin au inaweza ikawa katika destructive margin. Huu mgomo huu wanaoleta wana Simba, ina maana mimi ndio maana kila siku nakwambia Simba inabomolewa na wana Simba wenyewe. Wewe kwa mfano una nyumba yako, una familia yako, una mkeo na watoto. Umeacha hela ya kula pale. Chakula kimepikwa pale. Umerudi tu mkeo kakuuzi huko kwenye simu, bwana hivi na hivi 1 2 3 amekuuzi. Wewe unaweza ukasusia chakula? Unaweza ukaambia wanangu msile hicho chakula alichopika mama yenu, mama yenu ameniuzi. Sasa utaonekana mjinga mpumbavu. Wewe unaweza ukaijenga nyumba yako afu ususe kukaa. Yaani nyumba ya kwako wewe, yani nyumba ya kwako umeijenga kwa pesa zako, kiwanja umenunua kwa pesa zako, umeita mafundi wameitengeneza, nyumba imeisha. Kisa eti kuna mtu kaja kamwaga maji machafu barazani kwako, wewe unaisusa nyumba unakimbia. Are you mad? Una akili wewe?
Inakuwa sio sawa.
Kwa sisi kazi yetu ni kutoa elimu. Wewe ukitaka sasa ichukue positively, ukitaka ichukue negative, is up to you. Lakini sisi tunatoa elimu. Mimi siwezi nikaisusa nyumba yangu.
Always.
Yaani nyumba nina uhakika ni ya kwangu, labda sio yako hiyo. Alafu wana Simba wanatakiwa waelewe. Nilishawaambia mpira sasa hivi umeingia kwenye uadui. Kuna trademark zinashindana, zina compete kwa ajili ya kupata market. Sijui umeelewa? Kwa ajili ya kupata nini? Market. Trade zinashindana. Kuna trade ya Mo, kuna trade ya GSM, kuna trade ya Azam. Trade charter hizi Tanzania zinapambana. Si umeelewa? Kila mtu anataka ufalme wa kibiashara ndani ya nchi ya Tanzania, especially katika hizi production za nini? Za vyakula, mamaji ya vinywaji.
Wote wanatengeneza bidhaa moja.
Wote wanatengeneza bidhaa moja. Wanapofikiria hapo kutakuwa na maongezi mazuri hapo. Hawa wanashindana. Niliwaambia watu wa mpira, tukitaka mpira wetu tuweke salama, hawa tunatakiwa tuwafahamu kwanza. Wakumbuke hivi vilabu viko katika transformation. Ndio maana nikawaambia, sawa, we want to transform what? This club, our clubs. We must transform what first. Lazima tujibadilishe sisi, afu ndo tukavibadilishe vilabu. Lakini vilabu vinabadilishwa, watu tunaendelea kubaki pale pale. Nikupe mfano mmoja. Hivi kuna timu inayofanya vibaya zaidi ya Manchester?
Hapana.
Ushawahi kusikia mgomo Manchester waendi uwanjani? Mechi na Liverpool walienda mpaka uwanjani, wamelipa viingilio, wameingia uwanjani.
Kwanza wewe ni Manchester au ni nani wewe? Wewe.
Mi Liver.
Ah, nikajua Manchester na wewe.
Wameingia mpaka wapi? Mpaka uwanjani. Alafu kule ndo wameenda kugomea mechi sasa. Eh bwana, sisi tumeingia. Kwanza wameisupport timu yao. Alafu wanakuambia hatuchezi. Kwani hatuchezi? Yanga wameiga wapi? Manchester wale.
Wameiga Manchester.
Au kumbuki hiyo dabi miaka miwili nyuma, watu washajaa uwanjani, Liver kaingia anafanya homework, lakini Manchester timu iko chumbani, mashabiki wamezuia timu yao, hatuchezi mechi, lakini washalipa viingilio. Jezi wamenunua. Ushawahi kusikia mgomo wa jezi, timu fulani hainunuliwi jezi kule? Arsenal msimu wa mwisho 2004 ndo anachukua ubingwa Arsenal. Ulishawahi kusikia wamegomea kwenda uwanjani? Kipindi kile hawamtaki Arsenal Wenger, wamegomea kwenda uwanjani. Wamekataa kununua jezi. Ndio timu inayoongoza kwa kuuza jezi nyingi duniani. Arsenal yao.
Sasa wewe kwa upande wako, mnyama Simba ndio hivyo.
Umeelewa?
Wewe unaenda uwanjani kwanza?
Rudi kwa Liver. Usinitoe hapa.
Ah.
Liver mpaka sasa hivi tumechukua ubingwa mwaka jana, mwaka huu tumepotea. Eh?
Aha.
Tunashika nafasi ya ngapi sasa hivi? Kila siku tunapigwa Liver. Umeona mashabiki wa Liver wanunui jezi. Mimi nimenunua jezi ile pale paundi 80.
Una support chama.
Na support chama. Mbona sijakimbia? Baba mwenye nyumba ukimwona anaikimbia nyumba yake, huyu ana udhaifu. Tuache kusikiliza hawa watu ambao kwanza, yani mtu eti anawashawishi watu wasiende uwanjani. Yeye aende uwanjani na anawashawishi watu waende uwanjani. Yeye mwenyewe kwanza Simba haijui. Eh? Mtoto kazaliwa 2000 sio 1098 sio 99 sio 2000, anaijua Simba? Eh? Yaani anakushawishi wewe ulioshuhudia Simba inacheza fainali 93. Yaani mtoto wa 2000 anakushawishi mtu mzima umeshuhudia fainali Simba anacheza na Stella Abidjan uwanja wa shamba la bibi. Fainali ya kafu. Alafu mtoto wa 2000 aje kunishawishi mimi eti niache Simba yangu.
Ngumu sana.
Alafu huyo mtoto mwenyewe sasa haijui jinsia yake. Akili ya kuijua jinsia yake, mimi ni jinsia gani hajui. Ataijua Simba? Umeelewa huo msamiati?
Wewe unaenda?
Mimi naenda Simba ilipo, mimi nipo. Mimi nisuze Simba.
Jibi unakasirika jibi.
Mimi naweza nikaisusa Simba yangu. Mimi na, yani kusolve, yani to solve a problem, sio to run away from the problem. You must within a problem so as to solve a problem. You going to get in clear and correct way how to solve this problem if you nearby to the problem. Shule hawajasoma kitu kinachoitwa life skills. Matatizo yakimbiwi. Hivi utajuaje wewe mwenye shida nani mle ndani? Na tatizo la Simba. Hivi nikupe mfano mmoja wewe. Wewe unaumwa.
Sindano nichomwe mimi hapa. Wewe umepimwa una malaria wewe. Unatakiwa uchomwe sindano 5, alafu sindano zako nachomwa mimi. Wewe utapona?
Hamna, siwezi kupona.
Ndio Simba tulipofika. Nilitoa mfano, Simba operation ya kichwa wanafanya goti. Operation ya goti wanafanya kichwa. Narudia nyingine ile hawakuelewa. Yaani Simba penye tatizo hawataki kusema hili tatizo, wanaingia kwenye tatizo lingine. Ndio Simba ilivyo. Yaani anayesababisha haya matatizo wanamkwepa, wanamfuata ambaye asababishi matatizo, ambaye na yeye anapambana kama wao katika kulisolve hili tatizo. Ndio Simba ilipo. Lakini ukisema unaambiwa wewe chawa, wewe unapewa hela, wewe si unafanya nini? Umeona sasa mziki ulipo? Ndio maana nikakutolea mfano huo. Wewe una malaria umepima tayari, alafu sindano zako wewe nachomwa mimi, wewe utapona? Simba ina shida. Anayesababisha Simba matatizo ni mtu fulani, lakini anafuatwa fulani, yeye ndo anaambiwa anasababisha matatizo. Hivi Simba inaweza ikaokoka hapo?
Inakuwa ngumu. Sasa
Kwa nini wanamkwepa huyu? Huyu anayesababisha matatizo huyu wanamkwepa huyu, kipenzi chao. Sasa wakileta umapenzi watapotea. Huyu yuko kibiashara, nishawaambia mpira umehama, umetoka kwenye nini? Kwenye utani wa jadi umeingia kwenye uadui. Na hii hawa watu inawezekana wakawa wanatumika. Kwanza wajue lile andiko lile lililochapishwa pale, lile limetoka upande wa pili, waizofisha kabisa Simba, kwa sababu akili ya wale ni kuizofisha kabisa Simba. Yaani Simba ipotee kabisa. Yaani Simba mashabiki wake wote tutoke tukae pembeni. Wewe hawajiulizi kwa nini wale wananunua mashabiki wa Simba? Mchome kanunuliwa, Meja amenunuliwa. Wewe ustuki. Tunawapataje hawa? Tafsiri yake msende kuisupport timu yenu. Ukae pembeni utongozo uende kwao. Wako tayari kununua mpaka mashabiki hawa. Kwa hiyo hii slogan ya kwamba msiende viwanjani msusie merchandise za timu hii, haya ni mapambano ya kibiashara ya kiuchumi. Watu wanataka kuizofisha Simba. Wanajua Simba ikishafikia huko sasa, tafsiri yake hata wawekezaji hao wakubwa watu wataacha, watavunja mikataba. Leo Simba mkataba wa jezi bilioni 6.7, unafikia hawapendi? Wao jezi moja ni 1300 si na 500. Wao unafikia wanapenda? Sasa mkishastopishwa msinunue merchandise zenu, yani jezi zenu. Na msiende uwanjani. Wanajua kabisa Simba ndio timu inayoongoza kwa kwenda uwanjani. Regardless wanakosa vikombe, regardless timu haifanyi vizuri. Lakini Simba bado wanaipenda timu yao, wanaenda. Ili swala linawatisha sasa, wanataka turudishe tuwe kama wao. Sasa mtu wa Simba anashindwa kukaa kufikiria hivyo vitu, akajua kabisa kwamba kuna kitu hapa kimetengenezwa. Hii ni slogan na kuna watu wametumika, wamepewa mpaka pesa ili watengeneze hii notion kwa wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba wasiende viwanjani na wasinunue jezi.
Unawaambia nini sasa wao watu ambao wamelipokea hilo?
Twende tukaisapoti timu. Wewe usishawishi watu, wewe jichukue wewe kama wewe, usiende. Wache watu waende.
Wenye mapenzi na timu yao.
Wenye mapenzi na timu yao. Wewe unawashawishi watu wasiende kuisapoti timu kwa sababu Simba afu imefanya vibaya kipi kwa kipi sasa?
Haifanyi kufungwa mechi moja hivi.
Eti kufungwa na Azam kwenye Mapinduzi, kufungwa mechi moja kwenye ligi, mechi 5 tumeshinda 4, tuna point 12. Huyo ambaye tunashindana naye adui yetu katuacha pointi moja, yeye kasuru, sisi tumefungwa. Yaani tofauti ni pointi. Tayari sasa hivi tunaleta migongano ya kuiacha timu kabisa. Tafsiri yake ndio maana nikakwambia huu mkakati umetokea kule, kwa sababu wale sasa hivi timu yao haiko vizuri, na ndio maana unaona sajili zao zote. Wewe ujiulize hao propaganda hizo wanazozileta za kitu gani? Hivi kati ya usajili wa Simba na usajili wa Yanga, usajili wa Simba na Yanga, usajili upi ambao ulo click? Sajili za Yanga zote zimefeli, lakini huku umesikia kuna hizo propaganda. Wamemgusa engineer. Ina maana hawa wenzetu wanaenda wanaongea kauli. Sisi sasa yani sijui Simba sijui tuko tu, yani sijui ni watu wa aina gani. Lakini mimi ninawaambia wana Simba, mwenye shida tunamkwepa, tunamfuata asiyekuwa na shida. Yaani huyu tutamkumbuka siku atakapoiachia timu. Kama kipindi kile Swedi Mkwabi anajiuzulu ule bwana mkubwa kwa katwiti kwamba tunasafiri na watu lakini kwenye bahari wanatoboa nini mtumbwi. Wote tulimuona Swedi Mkwabi hafai na tulifurahi, watu wakachinja mpaka kuku, Swedi Mkwabi kajiuzulu. Lakini sasa hivi kuna mtu anaweza akakuelewa umwambie Swedi Mkwabi hafai? Katiba sisi wenyewe ndo tunasababisha haya mambo yasifikie mwisho. Tumeitwa kwenye mkutano ule.
Katiba vipengele viwili tu virekebishwe, mchakato ukamiliki. Mkutano umeendeshwa, vile vipengele vimesomwa, kila kitu, ajenda zote zimesomwa, zimeisha. Hakuna mtu alionyesha mkono. Watu wanabadilisha system ya umeme kutoka kwenye generator kwenda kwenye umeme wa kawaida. Wanakwambia Mangungu kazima taa katoroka, eti hajafunga mkutano, wakati mkutano umefungwa kwa dua. Kwa hiyo wanachama wa Simba wenyewe siku ile tulitakiwa tubariki, tusiuseme vibaya ule mkutano, ili swala serikali walifanya nini? Walipitishe uwekezaji ukamiliki. Kwa sababu kwenye ule uwekezaji, kwenye mabadiliko ya katiba ilikuwa ni wadhamini wangapi? Na ndio tayari ambacho hicho kitu sasa hivi tayari dadiko kule inamaliziwa, wawekezaji wao watatu. Hatutoweza kupiga kelele na huyu mwekezaji mmoja. Lakini sisi wana Simba kwenye shida, sisi tunatia tiki. Alafu huko ambako hakuna shida si ndo tunaweka wrong. Ndio wana Simba tulivyo.
Shukrani sana GB.
Asante sana. Kwa hiyo wana Simba wote tunatakiwa twende Meja ya Isamuhyo, twende tukaisupport timu yetu. Baba mwenye nyumba akimbii nyumba yake. Simba ni ya kwetu, hatuwezi tukamwachia mtu. Yaani Simba kama tumefunga nayo ndoa, kama unavyoenda kanisani au msikitini, unafunga ndoa unaambiwaje? Utaishi naye kwa shida na nini? Sasa leo kwenye shida unataka umwache vipi babu?
Kama Jones yuko na shida kwenye shida.